Makubwa bado yanaendelea kutokea katika maisha ya watu maarufu nchini Tanzania. By the way, siku ya jana ilikuwa na story ya Lukamba pamoja na mke wake Cecy ambaye kwa sasa hivi inasemekana kwamba wameshaachana kutokana na ujumbe ambao tulithibitisha siku ya jana. By the way, tulimsikia mwenyewe Cecy akizungumzia swala la yeye kuachana na Lukamba, kipi kilisababisha, lakini pia Lukamba aliweza kuzungumza tabia za Cecy ambazo zilibadilika na ndo kitu ambacho kimemfanya hata yeye kutokuwa na mapenzi tena na Cecy. Sasa tunafahamu Lukamba alikuwa na mwanamke ambaye tayari ana mtoto wake, ana mtoto naye ambaye anaitwa SHUU Mimi. SHUU Mimi bwana, jana aliweza kupata dongo kutokea kwa Cecy, na Cecy SHUU Mimi ameweza kulijibu kupitia Insta story yake. Ameandika kwamba ndio nilikuwa sina kazi wala biashara kwa kipindi hicho na nilikuwa nasubiri kuletewa 10,000 na mume wangu. Vipi ulitaka nikauze kama unavyouza wewe nimlee huyo bwana? Hii ni message kutokea kwa SHUU Mimi kuelekea kwa Cecy ambaye yeye Cecy alidai kwamba SHUU Mimi anakaa tu anasubiri Lukamba amletee 10,000 ili aweze kula yeye na mwanae. Lakini yeye Cecy ni mchakalikaji. Sasa SHUU Mimi ameweza kumjibu Cecy kwa kusema kwamba ndio alikuwa hana biashara yoyote na alikuwa anasubiri aletewe pesa na mume wake kwa sababu alikuwa ni mume wake. Lakini vipi yeye? Alitaka awe anafanya biashara ambazo yeye SHUU Mimi amedai kwamba Cecy ndio anazifanya huko alipo. Hii hapa ni comment ambayo moja kati ya mashabiki wa Cecy wameweza kuidondosha hapa. Wamesema kwamba tumefika kwenye 10,000 na hamsemi kwamba Lukamba anamwachia 10,000, alikuwa anamwachia 10,000 SHUU Mimi kweli? Ama ni maneno ambayo yameandikwa tu hapa, hayana uhalisia wote. So haya ni mabishano ambayo wake wa Lukamba waliokuwa sasa hivi ni wanabishana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, Cecy imethibitishwa kwamba wameachana na mume wake, lakini hatufahamu, labda wanaweza kurudiana ama wakaongea kaisha. Lakini Cecy, kama ulikuwa hujafuatilia story ya jana, Cecy anadai kwamba Lukamba ni mtu wa wanawake sana, na kwa sasa hivi Cecy yupo Dubai kwenye mishe zake na anapokea taarifa nyingi sana kuhusiana na Lukamba, lakini sio tu kupokea taarifa, hata yeye mwenyewe anaona Lukamba akiwa katika sehemu za starehe na wanawake wengi, na akiulizwa ni wakina nani, anasema kwamba hawa wanawake ni marafiki zake. Lakini pia Lukamba alilalamika kusema kwamba Cecy huko alipo hamuelewi anafanya nini, na yawezekana labda na mwanaume ambaye anamtia kiburi kwa sababu amebadilika sana, kwa sababu kuna kipindi alimwambia kwamba anamuaga kesho asubuhi anaenda kwenye interview, lakini baadaye usiku wake alimuona yupo club. Sasa hiyo ni sababu ya Lukamba ya kusema kwamba hamuamini tena Cecy huko alipo. So wewe pia unaweza kudondosha comment, unadhani hapa nani yuko sahihi? SHUU Mimi ana mtoto na Lukamba na SHUU Mimi yupo anafanya mishe zake Tanzania, na Lukamba anadai sasa hivi anamlea mwanae, kwa sababu mwanzoni pia ilikuwa ni shutuma kwamba Lukamba hamlei mtoto wake, lakini sasa hivi inasemekana kwamba anamlea mwanae. So SHUU Mimi ameandika hichi kwa Cecy huko Cecy alipo. Unadhani kweli Cecy alipo afanyi mambo ya modeling au ya fashion, anafanya biashara nyingine? Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Instagram natumia hivyo. Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Private natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakuwa umetisha. Thank you for your time.